Rafiki yenyewe imetufunza vitu vingi na tunashukuru kabisa kuona tumepata hii mechi ya kirafiki. Wachezaji tulikuwa na wachezaji wengi walikuwa wanatoka kwenye majeraha. Tunataka wapate wakati wa kucheza. Kuna wachezaji wenye wametrain kwenye wiki mbili hawajapata mchezo, wacheze na yeo tuone gisi wako na wale wenye wanatoka kwenye majeraha. Naweza sema kama kwa ujumla mechi imetusaidia sana. Technically kuna vitu vyenye vilikuwa vizuri, kuna vyenye vilikuwa haviko vizuri. Kwa hiyo njogisi sehemu ya mpira, lakini kwa ujumla mimi nafurahi kuona hii mechi imekuwa na nafurahi kuona gisi imeendeka, inatupatia picha gani yenye tunapasha kwenda nayo juu naamini kama hii iko katika mechi kama mbili tatu za mwisho za kirafiki kwenye huu msimu. Juu tukisogea mbele kutakuwa kuna wakati tena wa kucheza mechi za kirafiki. Sasa inabidi ile picha wachezaji wenye unataka kwenda nao mpaka mwisho wa msimu inabidi ionekane leo, afu tuende mbele.
Kocha, labda unaweza kuzungumzia, muona umempa nafasi Makambo amecheza, lakini pia kuna wakati ulimtoa Dickson Ambundo, watu wakitumia labda utamtoa Heritier Makambo baada ya kosa kosa zake mechi ya kwanza. Kitu gani ambacho unakiona kwa Makambo akiwa mazoezini ambacho unaona msanii ukimpa nafasi unaweza kufanya na kutengeneza magoli?
Unajua, mshambuliaji pale, sisi tunapenda kumjaji mbio mbio. Anaweza alifanya, kuna mechi kadhaa hajacheza. Sasa hii mechi ya leo sio mechi ya kujaji mtu kwenye dakika 45 unamtoa, hapana. Ni mechi ya kujenga confidence, juu tuna washambuliaji watatu, na Makambo tunaamini kama anaweza katusaidia. Sasa kwa hiyo sisi tunapaswa kufanya nguvu juu tumujenge, sio kitu kidogo kikishindikana unatoa. Hapana, lakini kesho yake siku tutakuwa na shida naye, itabidi yeye akuwe vizuri. Na pia nimefurahi kuona kutoka juu ameenda akafunga goli la pili. Na pia kitu cha mwisho, kuna siku tutaenda mechi kuwe ngumu wala kiwanja chenye hakiko rahisi, itubidi tutumie striker mbili. Sasa ndio maana tuna na hiyo pia iko kwenye huo mpango, tunasema acha tuangalie gisi wanaweza wakacheza juu hawajacheza pamoja kwenye mechi, tuangalie gisi wanaweza wakaonana, gisi partnership ya kwao inaweza kukua.
Mwalimu, kwa uchache tu, mchezo huu umeisha, mnaangalia tena michezo iliyokuwa mbele yenu, unawaambia nini ama kuna kipi ambacho mmekipata kuelekea mchezo dhidi ya Azam?
Kitu chenye naweza waambia mashabiki wa kwetu, wajue kama hizi ni mechi za kirafiki, ni mechi za kujipima nguvu, ni mechi za kuangalia uwiano, yani difference of level ya wachezaji wenye tunao. Sasa hii ni mechi za kutufundisha katika kuelekea kwenye mechi za ligi. Na pia naamini kama tukipata wale wachezaji wenye walikuwa kwenye national team, wale wachezaji wenye walikuwa kwenye majeraha kidogo kidogo kama Juma Shabani, naamini kama tutakuwa na timu imara kuelekea kwenye mchezo wa Azam.
Kocha, hebu tueleze kwanza, mlikuwa mnatumia wachezaji ambao wengi hawajatumika msimu mzima, baadhi yake tumeona, lakini kuna maswali mengi ambayo yanaibuka. Vipi hali ya Khalid Aucho?
Khalid Aucho kweli ana majeraha, ameenda kwenye national team, lakini kwenye national team hakucheza. Majeraha yake alipata maumivu wakati alikuwa national team. Sasa atarudi Tanzania kesho. Inabidi tufanye vipimo vingine tuangalie kitu gani juni pale penye alikuwa ameumia mbele njo penye amesikia maumivu pia wakati iko kwenye anafanya mazoezi kwenye timu yake ya taifa. Sasa inabidi aje tuangalie tufanye vipimo juu kule kwenye alikuwa hawakupata nafasi ya kufanya vipimo. Hiyo pia inakuwa kama inatuchelewesha sisi juu itabidi tufanye vipimo kwanza afu tuangalie report ya kwake, lakini angekuwa alifanyiwa vipimo kule ingebidi sisi tusome vipimo na wala tupate report kwenye national team. Naweza sema kama hatujafurahia organization ya medical staff ya kwao, lakini njoo hivyo. Akija tutamfanyizia vipimo, tuangalie juu tunaamini kama haikukuwa jeraha kubwa juu sio kuvunjika.
Ndio kitu kinaweza kikaweka mtu wala kuchanika, hapana. Sasa kwa hiyo tunaamini kama na tuna imani kama itakuwa injury ya muda mrefu.
Vipi hali ya Faisal?
Faisal amepata maumivu, amepewa siku 10. Sasa hizo siku 10 zinaisha katika mwisho wa hii wiki, lakini hatutaharakisha kumrudisha kwenye uwanja. Tutaangalia tumupime polepole juu tuhakikishe kama anapona vizuri, na ndio maana tunawaza kama mechi ya Azam hatapatikana.
Coach, tuliona ulianza na mfumo wa 4-3-3 lakini baadaye ukabadilisha ukaingia katika mfumo mama wa 4-4-2. Nini kilikufanya ubadilishe mfumo?
Ni kujaribu juu tuangalie gisi nimesema, kuna siku tutataka kutumia wa striker wawili kama mechi imekuwa ngumu, matokeo hayajapatikana, wala kama tuko kwenye uwanja unataka tutumie striker mbili. Hiyo ndio imetutuma twende kwenye huo mfumo tuangalie kama tunaweza kupata ile partnership ya wachezaji Mayele na Makambo, kama wanaweza kacheza pamoja, midfielder watu wa pembeni tuone kama wanaweza wakapiga makrosi, tuone gisi presence ya kwetu box wakati wa cross, tuone wakati tunapiga cross eske tunaweza tukapata mpira kama hatukufunga, vitu vya hivyo. Lakini nina imani nimeona kama sio kitu kibaya, ni kitu chenye kimetupatia pressure kubwa tunaitia kwenye opponent team, lakini pia kuna unakutana midfielder wachezaji ni wadogo, sio tena ule mpira wa possession wa kutembeza pasi, unakutana sana sana ni kupita pembeni, cross, kucheza second ball, lakini hivyo vyote ni tunataka tukuwe na options mingi.
Tumeona mafunzo.